Mchezo wa 11 kati ya Young Africans dhidi ya KMC, mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa mara ya kwanza ilikuwa mwaka 2018 ambapo klabu ya Yanga ilitoka na ushindi wa goli 1-0, bao la Faisal Salum. Hii ni mara ya 11 tunakutana na KMC. Niko na Nickson Kibabage. Uliwahi kucheza KMC, unajisikiaje kwenda kukutana na waajiri wako wa zamani?
Najisikia poa tu kwa sababu ni familia yangu, nimeishi nao poa kwa msimu mmoja, kwa hiyo itakuwa mechi nzuri kukutana na familia yangu.
Ni mechi ya namna gani kwa maoni yako ukiwatazama KMC chini ya kocha wao mpya, Young Africans vile vile dhidi ya kocha mpya, ukiwa kwenye timu mpya, unaona ni mchezo namna gani?
Mchezo utakuwa mzuri kwa sababu KMC ni timu ambayo inajulikana kuweka mpira chini au kupasiana kuanzia nyuma mpaka mbele, na sisi pia tupo hivyo hivyo. Kwa hiyo mechi itakuwa yenye ushindani zaidi.
Washikaji zako uliowamiss KMC, washikaji gani ambao walikuwa washikaji zako sana? Moment ya maisha yako pale KMC ilikuwaje?
Washikaji zangu wengi wapo, ni mwamisi wengi sana wapo, wakina Asma Masudi wengi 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 wapo. Kwa hiyo moment nyingi sana kwa sababu kuna mambo mengi yanatokea, matukio ya ajabu.
Yapi? Yapi? Matukio yapi ulikuwa unakutana nayo? Kuna mechi gani unaikumbuka sana ambayo huwezi kuisahau ukiwa?
Mechi ambayo siwezi kuisahau ilikuwa mechi na Simba.
Ilikuwaje?
Tulifungwa Tabora, ilikuwa tulifungwa goli 4-1. Ni mechi ambayo siwezi, yani sikupenda wala siwezi kuisahau kwa sababu ni mechi ilikuwa, yani tulicheza chini ya kiwango sana. Kwa hiyo, na
Mechi bora KMC?
mechi bora kwangu mimi nilocheza
Ukiwa na KMC sasa.
mechi na Yanga.
Ilikuwaje?
Mechi ilikuwa nzuri sana kwangu, tulicheza Taifa.
Nani alikusumbua pembeni huku ulikuwa unabishana naye?
Na siku ile nilikuwa nakabana na alikuwepo Predator.
Mayele?
Alikuwa anatokea kwa pembeni winga nyingine, alikuwepo Dickson Job.
Kwa kabana Mayele?
Ni watu ambao nimekuwa nao ambao walikuwa tunakabana kwa pembeni. Hii ni mechi ambayo ilimotivate, tulikuwa yani in short ni kwa bora sana ile mechi.
Upande wako ulikuwa na Hans Masudi?
Aya, Masudi na Oviedo.
Pengine unaweza kukutana naye na Oviedo kaondoka.
Kaondoka sasa hivi kabaki Hans Masudi.
Pengine utakutana naye.
Nitakutana naye sababu bado yupo.
Mtasumbuana.
Hans Masudi anacheza namba 3 kule.
Wewe utakuwa upande mwingine. Okay.
Inshallah.
Unawaambia nini mashabiki wa klabu ya Yanga ambao pengine wanatarajia kuona mchezo huo? Wana hofu labda, wana wasiwasi labda.
Cha kuambia mashabiki waje wa support timu yao kwa sababu timu yao ni bora na kesho ni mechi ya kwanza ya ligi. Uwepo wao katika mchezo wa kesho ni muhimu zaidi kwa sababu last season timu ilimaliza vizuri kwa kuchukua ubingwa, kwa hiyo inabidi tuanze vizuri na tuweze kumaliza vizuri.
Chini ya kocha mpya wako,
Kocha ana baya, kocha yuko poa kabisa.
mapambano,
Yanaendelea.
unaamini katika msimu huu utakuwa ni moja kati ya msimu wako bora?
Ana imani kubwa atakuwa katika season nzuri sana.
Huyo bwana ni Clement Kibabage, nyota wa zamani wa KMC. Yeye amesema kati ya mechi anazozikumbuka alifanya vizuri sana ni mechi dhidi ya KMC. Sasa manake una deni sasa. Hii inapaswa kuwa mechi yako bora dhidi ya KMC sasa.
Inshallah.
Amin. Mwingine niko naye hapa ni Dickson Job. Njoo hapa mwanangu, una baya. Una baya Dickson Job, kamanda wa jeshi la ulinzi la wananchi. Bwana, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Kwa mara nyingine tena tunakutana.
Yeah.
Mazoezi?
Yako poa.
KMC kesho vipi?
Tuombe Mungu na nachukua point 3 muhimu basi.
Una matarajio makubwa?
Matarajio yapo kwa sababu tumejiandaa vizuri na maandalizi yako vizuri. Kwa hiyo kikubwa ni sisi kama wachezaji kufocus katika mchezo wa kesho na kuweza kufanya vizuri.
KMC inakaa sana na mpira, wanapiga sana pasi. Moja kati ya vitu ambavyo nakumbuka kocha Gamondi alikusifia nacho kwenye press iliyopita, alisema moja kati ya mabeki ambao ni wazuri anaoamini katika umiliki wa mpira alikutaja. Tunaenda kucheza dhidi ya timu ambayo pia inakaa sana mpira, inapiga sana pasi. Unafikiri tutapata challenge kwenye kucheza nao dhidi ya timu ambayo inapiga pasi na mchezo mzuri kama ambao wanacheza?
Kwanza kitu cha kwanza ambacho naamini mchezo utakuwa mzuri kwa sababu nao ni watu wa kucheza, lakini ina maana yule atakayeweka jitihada na nguvu na atakayemshinda mwenzake kimbinu basi ndio ataweza kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tupo tayari kujitolea kwa asilimia 100 ili kuweza kushinda mchezo wa kesho.
Unafikiri ni ubora gani ambao KMC wanao kwa maoni yako tokeo umewahi kukutana nao mara kwa mara?
KMC ni wako bora ukizingatia hata mechi zao ambazo nimeziangalia ni watu ambao wanapenda kucheza, lakini pia wana wachezaji wazuri vijana ambao wanafanya vizuri. Lakini kwa upande wetu sisi kwa sababu tunataka matokeo katika mchezo wa kesho. Kwa hiyo kikubwa ni sisi kuamka salama, tumuombe Mungu na tutaenda kupambana kupata matokeo.
KMC una washikaji
Wapo wengi sana pale.
ambao unahisi wanaweza kutusumbua?
Yaani washikaji kwa kutusumbua sisi au?
Unajua kila mtu anajiandaa. Kwa hiyo ina maana tutapokutana uwanjani sasa ndo tutajua humo humo kila mtu maandalizi alofanya na ubora wake ndio utajizilisha.
Usajili mpya ambao umekuja hivi sasa katika klabu ya Yanga, the way ambavyo wewe kwa namna moja ama nyingine umekuwa ni kama moja kati ya makapteni ambao tulionao, mmewapokeaje vijana?
Tumewapokea vizuri kwa sababu ni wachezaji wenzetu na wachezaji wa timu yetu ambao wamesajiliwa katika msimu huu ili kuweza kuifikisha timu yetu pale inapohitajika, tuweze kufanya vizuri katika mashindano ya ndani na nje. Kwa sisi kama wachezaji ambao wametukuta tumewapokea vizuri na mpaka sasa hivi tunawapa ushirikiano mzuri ili kuweza kufanya vizuri na kutengeneza kikosi bora ambacho kitafanya vizuri katika msimu huu.
Kwa kiasi kikubwa tumeondokewa na baadhi ya wachezaji waliokuja, bila shaka wameleta na wameongeza kitu kama wale ambao walikuwepo. Kwa maoni yako, nafikiri kwa usajili ambao umefanyika, maboresho yaliyofanyika, wewe kama moja kati ya makapteni tulionao, safari yetu unaionaje?
Safari yetu naiona ikiwa poa na ikiwa nzuri kwa sababu kila mchezaji ana quality yake. Kwa hiyo kikubwa ni mwalimu kuweza kuiunganisha ile quality ya kila mchezaji na mchezaji ili kuweza kufanya vizuri, lakini kwa quality ambazo zimeingia katika timu ni quality bora na quality nzuri ambazo naamini kwa pamoja tukishirikiana basi tutafanya vizuri katika msimu.
Dickson Job anapenda sana kupiga pasi, ni mtu kati ambao anaweza niliwahi kukutana na mtu mmoja aliwahi kuniambia, alikuwa ni kocha sijui ni wapi yule, wakati huo ukiwa Mtibwa, akanambia Dickson Job kwa ninavyomuona ningeweza hata kumtumia kama kiungo namba 6 kwa namna ambavyo alikuwa na performance nzuri ya upigaji pasi. Motivations gani iko kwako? Nini kiko nyuma ya wewe katika uwezo wa kuweza kupiga pasi, umiliki kwa comfortable na footwork kuna kadhalika?
Kikubwa kwanza ni kujiamini, unajua. Kwa sababu kuna nyakati mtu lazima uweke confidence ili kuweza kufanya vizuri. Ukishakuwa na hofu kuna vitu ambavyo huwezi kuvifanya, lakini ukishaweka confidence ina maana viko vingi utaweza kuvifanya, lakini sio kila muda napiga pasi, hapana. Kuna wakati utatokea nitabutua, kuna wakati utatokea nitatulia. Kwa hiyo ni mimi kwanza kujua mwalimu anahitaji nini na ubora wangu ni upi, basi naweza kuongeza ubora wangu ili kuweza kuongeza kitu katika timu.
Hivi vitu uliiga kutoka kwa nani? Nani beki gani ambayo ni role model wako? Sema kweli yule mwamba yule hatari. Kwa mfano mimi role model wangu ni Ronaldinho.
Wangu mimi Thiago Silva sana na Ramos.
Au nampenda sana Thiago na Ramos. Ndio watu ambao ulikuwa ukiwaangalia unasema yes, hawa kweli inapaswa kuwa kama wao.
Na hiyo watu kweli kweli.
Hebu waite mashabiki waambie waje kesho kwa Mkapa, ambie tuna burudani na tutoe, alafu kimaliza funga kipindi mimi nimeondoka zangu. Alwata atafunga kipindi mwenyewe huyo hapa.
Bwana mwananchi, kesho tungependa mjitokeze kwa wingi kuja kutupa support vijana wenu. Tunaamini kesho ni siku ya furaha kwetu. Sisi kama wachezaji wenu tuko tayari kwa 100% kuweza kufanya vizuri. Kwa hiyo tunawaomba mjitokeze kwa wingi pale Chamazi, mtupe support vijana wenu, mtafurahia pila jingi, pila biliani, mtaenjoy wenyewe. Kikubwa tunawashukuru kwa support ambayo mnaendelea kutuonyesha. Yote kwa yote, Mungu awabariki. Bwana, usisahau kucheki pale YouTube Yanga TV.
Asante sana.